About the real. My name is Mr. Rojo Mojizo Online, almaarufu Mr. Rojo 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 Rojo. Yeah. Hapa ni kunaye director mkubwa sana ambaye ni director ambaye amevunja rekodi nyingi ya video quality nyingi sana, na yeye namuita mzee wa tutorial, na nimezoea kumuita mzee wa tutorial. Yeah, hapa tunataka kubonga story moja mbili tatu kwa ajili ya youth talent, na yeye ni youth kwa anayefanya ni talent pia. Yeah, Mr. Habari,
Safi mwanangu.
unaendeleaje?
Kwema.
Vipi kazi?
Haipo fresh.
Misho anaitwa nani? Watu wa kusikia anaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Watch.
Anaitwa Director Watch. Sasa bro, umeoa?
Nina mke sasa hivi.
Maana nimekuona unarandaranda na kabinti ka watu pale nikafikiri, nikasema mzee.
So hivyo. So unajua tena hizi kazi lazima shughuli ziwe nyingi, kwa hiyo tunakuwa tunazikatalia mbali.
Ya kabisa. Hivi una muda gani toka umeanza kufanya kazi?
Mimi nimechukua muda, lakini sasa hivi ndo naanza kidogo kama kusikika hivi, na miaka miwili hivi tunaingia 13 hapa tukimaliza mwezi.
Okay, hii ni Youth Talent. Youth Talent online kwenye Tanganyika TV. Sasa mzee, nataka kujua, maana wewe umevunja rekodi nyingi ya video quality nyingi kibao hadi Dar es Salaam wanakutazama. Umefanya fanyaje mzee? Umefundishwa na nani toka wewe?
Yaani niseme kwanza begin kwamba awali huko nyuma huko nilianza kujituma tu, nilikuwa na edit siku hizo kwenye simu, nilikuwa na majamaa marafiki zangu, tulikuwa tunafanya hiyo kazi ya kuedit kwenye simu, lakini sasa hivi ndo naona kwamba kidogo Mungu anaenda anasaidia saidia. Majuzi juzi hapa ndo nimetoa ngoma ambayo imekubalika sana, Unanifaa ya Black, mdogo wangu namkubali sana, ndo hivyo.
Sawa sawa. Sasa bro, hapa wewe ni director, lakini unajua udhaifu wako na huwezi kuongea mbele za watu. Alafu kuna madirector wengine pia wanafanya vizuri kambini, na tofauti na hivyo wanafanya kazi nyingine kubwa hata nje ya kambi zina trend. Alafu kuna director ambaye unamkubali pia tofauti yako na hamna bifu yoyote ama vipi? Maana nyinyi madirector bana.
Sasa before kwanza naweza nikasema mashabiki ambao wanaoangalia na ambao wanaotazama music, kwa sababu kitu cha kwanza tunaenda kwenye madirector, ni watu wa kwanza ambao wanasongeza muziki kwenda kupushi muziki kiaina fulani.
Kabisa kabisa
Na kusema kwamba kuna director mwingine kwanza ambao namkubali tofauti na mimi. Mimi kwanza najikubali mimi mwenyewe.
kabisa.
Ndio beginner, najikubali mimi mwenyewe. Na kunaweza kukawa, lakini sio sana, najikubali kwanza mimi mwenyewe.
Okay, poa. Ya sana sana mashabiki wanatazama image ya how does video looking, na kuna wengine wanatazama mixing. Sana sana mimi natazama mixing, ila nakubali sana ngoma zako maana nimeshazitazama muda mrefu sana. Sasa hebu nikupe mic alafu unipe story na uchanganue kazi za madirector wengine ambayo najua utachanganua kwenye ubaya na ukweli, na kuna director ambaye akisikia ubaya wake anachukia, lakini ni nafasi ya kumweka kwenye usawa. Baada ya kusikia matatizo yake anakuwa kwenye usawa. Sawa? Kwa mimi nakupa mic alafu ongee na washabiki zako wakutazame pia na wajue kabisa kuna ubaya fulani sehemu fulani, kuna video fulani imeiti lakini kulikuwa na ubaya sehemu fulani. Ya, maana najua hayo ni mambo ya kawaida sana kukosoana.
Yeah.
Poa, mic hii hapa alafu jisikie huru kuongea.
Safi sana. Yaani mimi kwanza kitu cha kwanza ambacho nitakwenda kuongea ni kwamba siwezi nikaongelea kazi ya mtu mwingine kiunafiki. Kwanza kumchukulia ile kazi ambayo anayofanya kama sio kitu, lakini sio vizuri. Madirector wa hapa kambini ama hapa mkoa wa Kigoma wanafanya kazi kweli na kazi zao ni naiti, na ni madirector ambao wanajituma, japokuwa hawajafikia hatua kama ya wengine, ni kwa sababu ya uhaba wa vifaa, hawajawa na vifaa vya kutimiza kwamba hivi ndio vifaa vimetimiza mziki, lakini madirector wanajikaza sana.
Mziki.
Tenda upande wa madirector, tunataka kujichukulia unafiki. Kama unaweza kujikuta, nafikiri watu wengi wanadadisi huko mitaani kwamba Director fulani niliendaga akaenda anifunze, lakini sijaja na kitu kwake nini na nini, mambo kama na hayo. Lakini madirector ningetaka kuambia wenzangu madirector ambao wanajua kazi, jua hiki kama unajua tu, ambao anajua haogopi kumpa mtu kitu fulani, kwa sababu ni skendo ambayo imetamba sana. Yani nilienda kwa Tolo man, nilienda kwa Spire man, nilienda kwa fulani, lakini napigia big up sana wanangu ambao wanafanya vizuri kama Master 4G, Justin Kaluta alikuwa kwenye kugombea ya nani ya madirector wakali wa hapa kambini. Alikuwepo Justin Kaluta, yule jamaa namkubali. Yeye ndo aliyemwezesha mpaka jamaa Elmika akawa Elmika. Japokuwa mimi najibeba mwenyewe, lakini kuna vitu fulani fulani nao anajaribu kunielekeza, na mfurahi sana na amefanya vizuri sana jamaa yule. Sawa, hongera sana. Yani ndo kitu ambacho ningetaka kutuma kwenye mic.
Okay, poa. Labda kuna video ambayo uliona na ukasema kwamba angekuwa mimi ninge direct vizuri, au angekuwa mimi image isingekuwa namna hii, au angekuwa mimi mix ingekuwa namna hii. Hivi wewe kama wewe kuna video ambayo umewahi kuona afu ukatamani kuifanyia kazi?
Video hiyo haipo. Maana nakubali sasa hivi kazi ya watu hapa. Yaani msapoti mtu kwa kale kadogo ambako anakwenda kukafanya. Mara hiyo ndo kazi yake ambayo amekwenda kuifanya. Mimi awali hapo niongeze kwenye beginning za awali huko watu walikuwa wananitahamu kwanza photograph, yani nilikuwa piga picha tu. Mr. Watch photograph, Mr. Watch photograph. Sasa nafikiri mpaka wewe uje hapo ulikwenda unaona ile ngoma yangu ya unanifaa ya Black. Ndio.
Bana, ishi hapo. Ile ngoma imefanya vizuri sana na naikubali sana, na fikiri nyinyi mashabiki wa Tanganyika TV kuna kitu mmemisi sana, mmemisi link ya ngoma ya ambayo imetengenezwa na director Wacha. Oya, bana, tuambie ilikuwaje na changamoto gani umepata hadi ngoma ikawa ipo online?
Sawa, changamoto ni nyingi sana. Kwanza beginning niseme kwamba ile ngoma tulitoka tukaenda nje. Tuligharimu kidogo, lakini namsupport sana manager Zidro, amefanya vizuri sana. Watu mpaka wakaamua kwenda kujitengeneza. Bado kazi nyingi zipo njiani. Sasa hivi nipo kwenye kundi ya Black, inafanya vizuri sana. Na hapo awali tutatoa nyingi. Nilikuwa kwenye grupu ya Zel Guys Music, niliwafanyia ngoma moja, walipiga ya kijiji. Nikaja kwenye Black, hiyo ngoma ndo kidogo imetoka vizuri sana kizaidi, na mimi mpaka nikasema kwamba ya kweli mimi naweza nikajitahidi kwa kuboresha nitaweza. Na bado kuna ngoma zingine huko bado zitatoka, bado ngoma 10 tutaenda nazo location na mapiano ipo ndani.
Bana, kama nilivyokuambia hii ni Youth Talent, Youth Talent Tanganyika TV online. Na huyu hapa ni director ambaye anafanya tutorial kinoma, yani kinoma, yani anafanya kitu kinoma, yani kitu kizuri sana, ila namkubali sana. Sema unaweza ukawaambia nini mashabiki zako? Maana naona kama mashabiki wanakufa na raha, maana wanataka hata linki ya video yako moja tu akuone nini, ili waje wengine waje kufanya kazi wasanii.
Sasa nitaambia kwanza mashabiki na nagusia upande wa wasanii. Wasanii wa hapa mkoani Kigoma wasiwe na yani na mazoea, waache mazoea ya kufanya kwamba nimemzoea ni Tolo tu na inabidi nikafanye naye kazi Tolo tu, ni Inspire tu, naweza nikafanya ni Sebasti tu, ni Elmika, yani ni Just, ni jamaa sijui anajiita jamaa wangu sana, jina imeenda hapa. Huyo ndo naweza nikafanya naye kazi? Hapana, sio hivyo. Wao wanachanga, wanaenda kwanza kwa Director Spire, Sebasti, wakitoka huko wanaenda kwa Ele, wanaenda kwa mwingine, kwa mwingine.
Seldo siku hizi afanye vizuri ama vipi?
Sedo yupo vizuri, jambo namwamini kwamba japokuwa hajajiwezesha kwenye vifaa, lakini jamaa anajua kazi. Namkubali sana, anajua kazi mwanangu. Kwa hiyo watu wasubiri, vitu vikali vinakuja. Unanijaa ipo hewani sasa hivi, coming soon, itafunguka leo leo usiku na saa 6, mambo yatakuwa vizuri. Kuna nyingine ya mapiano spedi nayo inakuja. Yaani naambia watu wajikaze waone vitu vikali vikali vinakuja hapo nyuma. Itakuwa vizuri sana mashabiki.
Okay, asante sana. Ulikuwa unatazama Tanganyika TV kwenye kipindi cha Youth Talent. Mtangazaji wako ni mimi Rojo Mojizo Online. Facebook unaitwa Rojo Rojo, WhatsApp namba utaipata inbox au kwenye comment za video hii. Asante.
We are out.
Thank you.